Mwenyekiti wa kamati maalum iliyoteuliwa kushughulikia janga la virusi vya korona na ambaye pia ni waziri wa afya nchini Kenya, Mutahi Kagwe, ameongoza hafla ya ufunguzi rasmi wa kitengo maalum cha kushughulikia maambukizi ya virusi hivyo katika hospitali ya Mbagathi hapa Nairobi. Kituo hiki maalum kitatumika kuwahudumia wagonjwa wa korona na visa vyovyote iwapo vitaripotiwa humu nchini. Hatua hii ni miongoni mwa mikakati inayowekwa na serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba maambukizi hayo yamekabiliwa.
To deal with the issue of the coronavirus. From the outset, this is not a Kenyan problem. This is a global phenomenon. Let me also say, this is a challenge. We are challenged. Globally, we are challenged. But let me also add that this is not something to lose hope about.
Awali iliripotiwa kwamba serikali ilikuwa imetenga vitanda 11 pekee katika hospitali hiyo, hali iliyoibua mjadala mkali nchini, huku washikadau mbalimbali wakisisitiza kwamba Kenya haina uwezo wa kukabiliana na virusi vya korona iwapo vitaripotiwa nchini. Vilevile, serikali imezitaja kaunti 14 kuwa katika hatari ya kuathirika na virusi hivyo. Miongoni mwao ni kaunti ya Nairobi, Mombasa, Kisumu, Kajiado, Kiambu na Uasin Gishu miongoni mwa kaunti zingine. Msimamizi wa ukaguzi wa mlipuko wa magonjwa Daktari Daniel Langat akisema hali hii inafuatia idadi kubwa ya raia wa Uchina wanaofanya kazi katika maeneo hayo na kuwepo kwa viwanja vya ndege vya kimataifa. Kuhusu suala la kuwabagua raia wa Uchina humu nchini, serikali imesisitiza kuwa yeyote atakayepatikana au kuripotiwa kuwabagua raia hao atachukuliwa hatua za kisheria.
Serikali yenu iko tayari kuwalinda against coronavirus. Tuko tayari, msiogope, msibabaike. Tunafanya chochote ambacho ni lazima tufanye ndio wananchi wetu wasije wakapata hii ugonjwa.
Katika juhudi za serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba ipo tayari kupambana na virusi vya korona iwapo vitazuka, serikali imetenga hospitali hii ya Mbagathi ili kuhakikisha kwamba ipo tayari kupambana na virusi hivyo vya korona. Dennis Chisaka, East Africa TV, saa 1, Nairobi.